Umekawia na feel ka nilioda jana. Wedeno Veronica tunamwitanga V, anapenda usafi, ana ego na maringo, emoshene vina class kuongea na customers vibaya. Mluya ofisi yake jikoni, ana bidii yupika whichever chochote, whichever chochote, yupika whichever chochote. Hii ni kikao, hoteli ya kikao, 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 hoteli ya kikao.
Oi, kwani chakula mliendea Mombasa? Si kama amletei mtu mnamwambia ajipee shughuli bana.
Nilikwambia hapa ni kikao lazima ukaekae ama utakunywa maji ukigoja.
Maji kiasi gani? Si mimi nalipia chakula, si uniwekee chakula nikule.
Ah, kani chakula chakula iko karibu kuliko venye iko mbali. Yaani iko karibu, iko mbali kuliko venye iko karibu. Yaani inakaribia ikiwa mbali. Yaani kulingana na venye iko mbali, iko mbali zaidi.
Nitaenda.
Ai, si uende. Kwani sisi ndio tuko njaa? Enda.
Mimi nitaenda.
Enda, enda.
We, customer, hey, relax. Nini mbaya?
Kutoka asubuhi nimeitisha chakula hapa hivi.
Ah, mi ndo natayarisha chakula dakika moja tu, bado kidogo tu, kaa kidogo tu, hata umalizi dakika moja.
Hadi saa hizi hajakuja. Kutoka asubuhi na niaje huyu jamaa ananiongelesha.
Si mi ndo natayarisha hiyo chakula, dakika moja tutakuwa tu hapa, si ndio?
Haki isipokuwa ni wewe. Haki mimi hapa singerudi. Huyu jamaa wako ni aje ananiongelesha hivyo.
We, mimi usiniweke kwa hiyo story. Kwani mimi ndio nilikuwa nimekwambia uende? Ai.
Oya, mchele mix hapo na ufanye haraka.
You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man.
Pesa imefika?
Umelipa na simu?
Eh.
Hebu nione hiyo message kwanza na nifute. Nyinyi watu najua mmezoea sana mnatuma pesa afu mnarudisha.
Futa, futa. Hata mimi huko kwangu huko kwa mahali mtu akilipa na M-Pesa lazima nifute. Unapata mtu analipa vizuri na M-Pesa alafu ana reverse. Na hiyo pesa hata ndio unategemea kama mshahara yako, ndio unategemea kulipia watoto school fees. Alafu unapata mtu anatoka tu na huko anakuja ana reverse pesa yako. Watu kama hao ndio hawezi ona mbinguni.
Na pia nilisikia watu wenye wanaongeaga sana kama wewe pia hataiona mbinguni.
Wewe bwana uniletee mchele wewe.
Ah, oh. Ah, mtu wa mbinguni. Karibu sana hapa ni kikao na ukuje.
Nye. Kwani unanikaribisha mara ngapi?
Ah, oh.
Wewe ndio uleta kenye nilikuwa nimekuitisha.
Oh, kumbe ni wewe. Ulikuwa umeitisha ilikuwa chai, si ndio?
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Hata usiniambie nimejua. Ugali mix.
Wewe aliitisha mchele mix huyo.
Wewe nani amekuuliza ni unataka kunifunza kazi?
Tu kama huyu hafai kuwa ameandikwa kwa hoteli. Huyu anafaa tupwe na huko, aende akaoshe mafi na huko deal na inzi wenzake na huko.
Yeah.
Ah, pole. Sikujua upendi stori za mharo zikiongelelewa ukikula. Enyewe ni vibaya mtu kuongea stori za mharo mwingine akikula. Unaweza sikia vibaya sana. Ni kama uone venye kwa ploti unapatanga wamama wakitoa nini watoto pampers na saa hiyo ni chai unakunywa. Si unasikia vibaya?
70 years old man.
Ah, hiyo si vizuri. Hiyo ni kukosa tabia. Hiyo ni tabia mbaya.
Wewe Mluya, hiyo mchele iko wapi?
Acha sasa nitie ndani. Lakini nyinyi mmeniweka sana nyinyi.
Hapana, unajua hapa ni kikao, ukiweka unaekeka unakaa kaa.
Ngoza. Ngoza tena selekta uko wapi? Nini hizo unazeza? He. Ndozi yako wapi?
Eh?
Ndozi.
Nani? Mdogo.
Eh.
Ah, yuko, sisi ndio tuko.
Oh, nilikuwa nataka kuongea naye.
Oh, nikusaidia aje?
Naitwa Nyambu, niko na masahani kutoka Mombasa.
Eh? Da?
Sahani.
Jesus is Lord.
Ndizo hizi.
Oh, hizi.
Eh.
Ah, hizo tuko nazo.
Ah, mnaweza ongezea?
Hapana, tuko sawa, tuko poa.
Okay. But mnaweza ongezea?
Hebu nilione.
Oh, ndizo hizi.
Hebu nilione.
Na ni original kutoka Mombasa.
Sasa hawa bado hawatu promote na sisi ndio tunakuja kuwanunulia chakula.
Hawa hawawezi.
Hawawezi promote na ni wao wanatumia hizi sahani.
Na hizi hata ni original eh.
Ati umesema hizi unauza aje?
Hizi ni dozen mzima.
Ati?
Hii ni dozen.
Eh.
Eh.
Na unauza aje sahani moja?
Hii dozen moja nakuuzia na unaweza nunua na 1,600.
Nataka sita.
Unataka sita?
Eh, nifungie sita.
Haya.
Nifungie sita.
Zikiwa sita hiyo ni nusu dozen.
Wewe oya, hebu kwanza wekea huyu msichana chai. Hebu wakukaa vizuri upewe chai.
Haya. Hata ndizo hizi.
Na uko juu umetoka Mombasa?
Eh.
Umetoka Mombasa?
Eh, hizi vitu huwezi pata huku, hizi ni vitu original.
Unajua unaweza kuwa unaniambia hivyo ndio unitue, lakini mimi siwezi nunua uoga.
Hapana.
Ha?
Eh, ndizo hizi.
Kaa vizuri kunywa chai basi.
Asante, asante.
You be mumu. You think say you dey wise?
Ah.
Mumu man.
Sasa hii ni mambo gani? Mbona mnaniwekea nini mawe kwa chakula? Hata silipi.
Ai, iko wapi?
Hata silipi. Ndio hii. Ona. Ona.
Kwani unaona mawe wakati wenye unamaliza chakula?
Hata silipi.
Mbona hukusema ukianza kukula?
Mimi mawe nimetoa mingi sana hapa.
Na ziko wapi?
Nilikuwa natoa nikiweka kando.
We, ako kama mchezo unakacheza hako na kajua sana. Hebu ekelea pesa hapa.
Zingine nilikuwa natupia kwa dirisha.
Ekelea pesa hapa. Sema kimeumana. Chakula si umekula. Ekelea pesa hapa.
Unipe namba.
Namba ndio ile pale.
Oh.
Bwana. Bwana, watu si wajinga
Yako ni ngapi?
Yangu ni 600.
Watu si wajinga.
I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people. My sultan, my car.
Imekuja.
Eh, nimesikia simu imevibrate.
Yako ilikuwa ngapi pamoja na ya huyu?
Yako ni 50, ya madamu ni 10. Yote ni 60.
Oh.
Utume kwa ile namba hii.
Iko sawa.
Hebu nione, hebu nione hiyo message.
Ndio hii.
Oh. Hebu nione hiyo message tena.
Kwa nini ya nini?
Kuamini nini? Hebu kwa. Hii tarehe ni ya leo hii. Hii message ni ya leo. Unajua tumekuwa tukifanya hesabu hapa haziingiani. Na ni juu ya watu kama wewe mnakula hapa na hii message ni madam, hebu angalia yako kama imekuja. Hebu angalia hii tarehe ngapi?
God have
The minute you were born.
Ndio huyu hata ametumia please call me kwangu.
Hai, yaani unatumia madam wa madhani please call me wewe, hebu kaa hapo kwanza wewe.
Wacha nikwambie venye kimeenda, eh?
Nini?
Unaona hii message nimejua hii simu yangu kuna venye notice hii message yenye imeleta ni yenye ilikuwa inafaa kuleta last time venye nilikuwa hapa.
Habari ya pande? Ah, salama. Hapa kuna mwizi wa M-Pesa. Anajifanya amelipa lakini anaonyeshana zile message za kitambo. Eh, hakuna kitu amelipa. Eh. Eh, saa hii alikuwa anaonyesha zile za kitambo kabisa. Eh, ni hapa Kikao Hotel. Oh, sawa sawa. Haya.
Message ya leo.
Sasa hiyo pengine sasa nikuje next week ndio ikuje. Pengine tungoje hadi next week.
Hiyo next week tuje nikuonyeshe pale taka tukingojea hiyo message.
Na simu kwenda huko unaibia hadi madamu wa Mombasa hata una aibu.
Eh, hata azikwe aende. Mtu anazidi huko akizomeka na jua alafu anaibia watu.
Kikao, kikao, hoteli ya kikao, kikao, kikao,